Mi nakushow hakuna kitu waga inauma kama umepatia mtu heart yako yote and then this person betrays you. This person goes out there analala na mtu mwingine. This person cheats on you. And let me tell you something. Cheating doesn't start with that one mere kiss. It starts the moment honestly leaves a relationship. Well, here are the 5 signs that your partner might be cheating on you. Ndio usipatikane off guard, unafaa ujue hizi 5 signs. Ukiona tu ameanza kubehave hivi, jua huyo mtu wako ni cheater. And before I continue, allow me to reintroduce myself. I go by the name Stamminah Gusto Omoisiomo Ve Simba. Make sure you subscribe to my YouTube channel and also make sure ume select the bell button so that anytime na upload a new video, ukwe notified. Let's continue. Number 1, they become unusually secretive. They become unusually secretive. Wacha nikushow kitu moja, ukinotice your partner wako ameanza kuficha simu yake, they are so defensive about their messages. All of a sudden, huyu mtu ukikaa na yeye, simu yake screen imeangalishwa upside down, anaenda mpaka na hiyo simu yake kwa choo. This person akipick calls zake, una notice anatoka hadi nje usikasikie conversation. And sometimes usiku akilala, simu yake ameweka DND or hata ameiweka to aeroplane mode, ameweka chini ya pillow. In other words, this person ataki hata uweze kuaccess simu yake. Most probably 100% chances this person is cheating on you. Amechange password na ulikuwa unajua password yake before. This person anataka usiaccess simu yake because anaongea na mtu mwingine behind your back. Tumia akili, wacha kububu ufala. Muitishe simu yake na umwambie akuweke password and then you go through it. Akikunyima, just know that that relationship has been over a very long time ago. Number 2, and this one is the most common one. Number 2, their routine suddenly changes. Usidhani ati una overthink. Trust me. Ukinotice mtu ako na more late nights, unexplained absences, frequent excuses zenye hazi add up, then it means that this person kuna mtu mwingine on the side anampatia attention yake. Umeorganize mkwe na lunch date, dinner date, and all of a sudden this person ukimpigia simu yake I go through, then later on anakuambia ati oh, charge ilikuwa imeisha, oh, sikuwa nasikia simu yangu ikilia. This person anakuchezea ma brain game na amesha kureplace, wewe ndio ukaelewi. Number 3, na hii hapa wewe mwenyewe tu utaifeel. They grow emotionally distant. Trust me, again nataka kukuambia you're not overthinking. Watakuwa less affectionate, fewer meaningful conversations, reduced interest towards the relationship. Unaenda kumguza hivi, unamwambia you want to make love to them, anakuambia amechoka, hataki you get intimate na yeye. Trust me, kuna mtu mwingine hapo ametake space yako, place yako. Number 4, na hii hapa ni sign moja ya cheating yenye watu waga wana ignore sana. They pay unusual attention to their appearance. They pay unusual attention to their appearance. Huu ni mtu wako anajirembesha kitambo, ako anajipodoa sana, or ako anajigroom sana, but ume notice of late This person ako suddenly obsessed with looking their best without any clear reason. Unajua inamaanisha nini? There is a new catch. Kuna mtu anataka kuonyeshwa, pia mi naweza kaa hivi, eh? Kuna mtu anatry kuuiwa. Huu ni mtu ataenda pale kwa social media, ata overpost picha zake, maposes, eh? Anatoa sexy look, anatoa strap, na huko hapo hivyo unafikiria tu anajibamba. My friend, chunga sana, unagongewa. And finally, number five, and this one is the mother of all the signs that your partner is cheating on you. Your intuition keeps noticing inconsistencies. Yes, your intuition keeps noticing inconsistencies. Acha nishow kitu moja, ukitaka kujua mtu ana cheat on you, their stories will always change, details won't match, and then trust inaanza kubegin kukuwa shaky. Wacha nikishow kitu moja, if you catch your partner cheating on you, nataka kukuambia is that cheating is not a mistake, it is a decision and it is a choice. Hakunaga mtu aga anafosiwa anachukua simu yake anaanza kutext na mtu akijificha, then wanaanza kusendiana nudes, then mpaka wanasendiana details za ile place wanaenda kupatana, hadi anaomba leave kwa kazi yake, hadi anajiexcuse anasema yeye ni mgonjwa, or anaomba tu off, anaenda na meet na mtu kwa Airbnb, anatoa nguo zake, alafu anapanulia mtu miguu, ama yeye anateremsha boxer yake na anakula na huyo mtu. Once you take back a cheater, that cheater atakudharau. The relationship will never be the same again, because at the back of the cheater's mind, kama umeshamforgive, atakuwa anajiambia kama mtu ameniforgive then it means hana value na hajui value yake. Ninafanya nini na mtu mwenye hana principles, mtu mwenye nime overstep boundaries zake na bado ameni take back, then it means huyu mtu si soulmate wangu. Eventually, that's why the cheater is going to punish you for taking them back. Never take back a cheater. Never forgive a cheater. Walk away. Walking away is very powerful. Cheating is not a mistake. It is a decision and it is a choice. Taking back a cheater is like taking back a snake yenye imeshed skin yake, imekuja ikakuapologizia. Snake ikished skin inamaanisha nini? Imekuwa bigger, and that snake will do more harm. The leopard never changes the spots. Bado cheater ni ule ule. Once a cheater, always a cheater. For relationship advice, enda pale kwa profile yangu. My number is always there. Once you talk to me, you will never be the same again. Remember, you can't heal what you don't reveal. I charge a very small fee. God bless you.
Stamminah Gusto. Oh na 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 na.